Nyota ya msanii Harmonize inazidi kuwa kubwa kila kukicha, na watu wengi wanaweza kuona kile ambacho Harmonize amekisema kwamba iko siku watu watamfahamu Tembo ni nani, na sasa hivi watu wameshaanza kumfahamu taratibu taratibu. Tokea msanii Harmonize awe na show huko Marekani, basi show zimekuwa zikija kama mvua. Akitoka Marekani ataenda kupiga show Kenya, huku miwanja mitatu atakuwa ana perform. Leo update nyingine ambayo inamuhusu msanii Harmonize kuweza kupata nafasi ya kwenda kuperform katika taifa la Sierra Leone. Harmonize amejikuta msanii pekee kutokea katika nchi ya Tanzania akiweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kuperform katika taifa la Sierra Leone. Hapa nazungumzia kwamba Diamond Platnumz, Rayvanny, Ali Kiba, Marioo, wasanii hao wakubwa wakubwa wote wameweza kupigwa na chini na msanii Harmonize, huku nyota ya msanii huyo inazidi kukua kila kukicha. Harmonize amejikuta msanii pekee katika nchi ya Tanzania kuweza kuungana na wasanii wengine ambao watatoka katika mataifa tofauti tofauti kama Uganda, Nigeria, Kenya na sehemu nyingine mbalimbali duniani, huku Harmonize ataweza kukutana mkali wa Awilo Longomba, Rema, Gucci. Hao ni kati ya wasanii ambao watatokezea katika show hiyo ya itakofanyika Sierra Leone. Na maneno na show hiyo imeweza kuandika hivi kwa njia ya Kiingereza, lakini nitakutafsiria katika lugha ya Kiswahili kwamba kutokana na matatizo ya corona show hiyo imekuwa ikikosekana sana, lakini kutokana na kutolewa kwa chanjo basi itafanyika live, yani wasanii wataonekana live. Na tumekuleteeni kwa ujio mpya wasanii wakali ambao wanazidi kufanya poa sana katika mataifa yao, basi tumewaleteni, huku Harmonize akiwa msanii wa kwanza katika taifa la Tanzania. Ukurasa wao umeandika hivi: tunafurahi kujulisheni kwamba show yetu itarudi kama kawaida na zimebakia siku 11 show yetu kuanza, huku wasanii wakubwa na wakali wanaofanya vizuri sana katika mataifa yao watakuwepo. Wasanii hao ni kama Harmonize, Rema, Gucci, Awilo Longomba ni kati ya wasanii ambao watapata nafasi ya kuperform katika show hiyo ambayo itafanyika Sierra Leone. Uwepo wako ndio utapata nafasi ya kuwaona kuburudika wasanii ambao wanazidi kufanya poa sana katika nchi zao, huku Harmonize akiwa msanii pekee katika nchi ya Tanzania. Baada ya Harmonize kuweza kuchaguliwa katika show hiyo, maneno yakawa mingi sana, huku wengine wakisema kwamba Harmonize mganga aliyempata ni mganga ambaye anazidi kumpeleka mbali sana msanii Harmonize, huku mafanikio yake yakija kwa spidi sana na watu kupenda kile ambacho anakifanya kila kukicha. Harmonize amejikuta msanii pekee kutokea katika nchi ya Tanzania akipata nafasi ya kwenda kuperform katika show ya Sierra Leone, show ambayo kila mtu au kila ndoto ya msanii alikuwa na hamu ya kwenda kuperform hapo. Harmonize amejikuta peke yake katika nchi ya Tanzania. Mashabiki wakaanza kumpa hongera msanii Harmonize kwa kile ambacho amekifanya. Ikiwa wewe ni msikilizaji na mfuatiliaji wa mziki wa msanii Harmonize, una maoni gani kwa kile ambacho Harmonize amejipatia? Ninachokuomba drop comment yako chini, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweza kupata update mbalimbali kutoka katika The One Official. Thank you.